Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hakuna aliyefika aliyekuwepo.
Amen. Nitasoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 14. Anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Mstari wa 15.
Bali msipowasamehe makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa angalia maandiko yanachosema. Anasema kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, ndipo na Baba yenu atawasamehe ninyi. Aha. Kwa hiyo kama hauna tabia za kuweza kusamehe watu, au tabia yako ni ya kuweka vitu vibaya kwenye moyo wako, usitegemee mbingu zinaweza kukujibu. Usitegemee Mungu anaweza kukujibu hata kama umeomba. Na ndio maana ndani yako kama hauna roho ya msamaha, hauwezi kumsamehe mtu yeyote. Manake tabia yako kama haina uwezo wa kuachilia, tabia yako hiyo itakufanya usisamehewe, moja na Mungu aliye mbinguni, lakini mbili na watu ambao pia yawezekana uliwahi kuwakwaza, yawezekana uliwahi kuwachukiza, yawezekana waliwahi kukuchukia, lakini kama ndani yako hakuna msamaha, usitegemee kupata msamaha kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kanisa, kama una uwezo wa kuwekeleza vitu vibaya, usitegemee kusogea mahali unapotakiwa kusogea. Usitegemee utapata kile unachotakiwa kupata kwa Mungu. Na ndio maana nasema, maana ukiwasamehe watu makosa yao, ndipo na Baba yenu atawasamehe. Manake tabia yako kama ndani yako haijabeba msamaha, tabia yako kama ndani yako haina kuachilia, manake usitegemee wewe kuachiliwa. Namna unayoishi ndio ambayo utakaa nayo, namna unayotenda ndio ambayo imebeba mfumo wa maisha yako. Na ndio maana nasema usipowasamehe watu makosa yao, usitegemee wewe kusamehewa. Au usipowaachilia watu, usitegemee na wewe kuachiliwa. Usipowabariki watu, usitegemee na wewe kubarikiwa. Usipowanenea watu mema, usitegemee na wewe watakunenea mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Nenda hiyo sura ya 7. Kama unakumbuka unaweza ukasoma. Sura inayofuata. Kama unakumbuka unaweza ukasoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama unakumbuka uliokuwepo unaweza ukasoma. Ninasema hivi ili uyakukae.
Amen. Mathayo sura ya 7 mstari wa 2 anasema, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Amen. Angalia anasema maana hukumu ile mnayohukumu na kipimo kile kile mnachowapimia wengine, hicho hicho ndicho utakachopimiwa. Manake kama kipimo kile kile